Samueli wa kwanza 17 mstari wa 8. Sema, naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli, akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na ninyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi. Tuendelee. Kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kututumikia. Zingatia hapo. Imesemaje Biblia? Inasema kama nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu. Lakini haishie sasa hapo, inasema na kututumikia. Bwana Yesu asifiwe. Sauti yako si ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Siongeze tena amina. Bwana Yesu asifiwe. Na kututumikia. Kwa maana yake mtu akikushinda, mtu akifanya vita na wewe, akipigana na wewe, akikushinda, yaani wewe swala la kumtumikia ni swala la kawaida. Sio mpango wa Mungu tena, ni wa kwako mwenyewe. Kwa maana yake kwenye vita yote unaopambana ni lazima ushinde. Usiposhinda, Mungu hana cha kufanya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sharti la kwanza la vita ya mtoto wa Mungu, ya mpendwa, ya mteule, mtoto wa Mungu anayemwamini Mungu, ni lazima uingie vitani ukimtanguliza nani? Mungu, kwa sababu yeye hajawahi kupoteza vita yoyote. Ukiingia kwa akili zako ukishindwa, maana yake Mungu hana cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake kutumikishwa, utatumikishwa tu vizuri, na anayekutumikisha hana kosa, kwa sababu sharti la vita, ukishindwa na yule ambaye unapigana naye, lazima utakuwa mtumwa wake, wewe utakuwa chini, yeye atakuwa juu. Sijui unanisikia ninachokwambia? Ndio maana Kristo alivyokuja, alivyomshinda shetani, Biblia inasema kwamba alimweka chini ya miguu yetu. Mtu aliye chini ya miguu ya mtu, maana yake huyo yuko chini yake, inatakiwa amtumikie, inapaswa amtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake shetani kwa Yesu yupo chini ya miguu. Kwa hiyo shetani anamtumikia Yesu, anamuogopa Yesu. Na watoto wote wa Mungu walio ndani ya Kristo, maana yake wanaishi katika ushindi wa Kristo, maana yake shetani atakuwa chini ya miguu yao, shetani atawaogopa wao. Sasa jiangalie wewe, jitazame maisha yako unayoishi leo. Unaishi kama maisha ya mtu ambaye anaishi kwa ushindi ambao Kristo alimpatia, au unaishi shetani akiwa juu yako anakutumikisha wewe? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu sharti la vita, ukienda kupigana vita, ukishinda vita utatumikiwa. Ukishindwa vita, ukichukuliwa mateka ukapelekwa katika nchi nyingine, katika utawala mwingine, lazima utatumikishwa, utafanya vile vitu ambavyo wanataka wao. Mungu akusaidie uweze kushinda vita vyako vyote mwaka huu.
Amen.
Mungu akusaidie uweze kushinda vita vyako vyote mwaka huu.
Amen.
Mwenye imani aseme amina.
Amina.
Rudisha hapo. Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya andiko hili. Sasa nataka tujifunze kitu kinachoitwa namna ya kushinda vita katika maisha.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama unaandika hapo, andika namna au jinsi ya kushinda vita katika maisha.
Amen.
Kwa sababu najua umekaa hapa lakini kuna vita ambazo zinakusumbua kwenye maisha yako. Ukisikia vita haina maana kwamba utaenda vitani uchukue bunduki, hapana. Hata kutokuwa na afya ambayo imesimama pia nayo ni vita. Sio unasikia ninachokwambia mtoto wa Mungu?
Amina.
Hata kukosa uchumi katika nyumba yako, unashindwa kuprovide vyakula nyumbani kwa ajili ya familia yako, kupeleka watoto wako shule, hiyo pia nayo ni vita. Kwa maana yake huko hapa kila mmoja wetu ana vita yake, kila mmoja ana vita yake ambayo lazima aishinde, na asipoishinda hiyo vita lazima atakuwa ni mtumwa, ataitumikia. Sio unanisikia ninachokwambia?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa unaweza ukawa una mwili wa kwako ambao Mungu amekupa mwenyewe. Unaweza ukauamrisha leo sitaki kuamka na ukakutii, lakini kuna kitu kinaweza kikawa ndani ya mwili wako kikakuamrisha wewe ukitii chenyewe. Sio unanisikia ninachokwambia? Sio unanielewa ninachokwambia mtoto wa Mungu? Mwili ni wa kwako, Mungu amekupa. Unaweza ukaamua leo mimi nakaa kwenye hili kochi na siamki mpaka saa 8 naangalia TV, lakini kuna kitu kiko ndani ya mwili wako chenyewe kinakutiisha sasa wewe.
ambacho kinafanya wewe ndio ufuate. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba kama una fistura, hata kama umeamua kukaa kwa sababu inatakiwa uende chooni muda wote, utakwenda tu chooni hata kama ulikuwa hutaki kwenda chooni.
Amen.
Sijui unanisikia ninachokwambia? Hata kama ulikuwa hutaki kupata aibu, utajikuta tayari aibu ishakupata, ushajikojolea. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho kinakutisha, kinakuendesha wewe, kinakupelekesha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kimekushinda, lazima wewe ukitumikie chenyewe.
Amen.
Lakini sio mpango wa Mungu huo. Sio mpango wa Mungu kwenye maisha yako.
Oh yes.
Sio mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Na Mungu akusaidie 2025, Mungu akatiishe vitu vyote chini ya miguu yako.
Amina. Yes. I receive.
Uwe una uwezo wa kusema hapana na kusema ndio, na vyenyewe vinakutii wewe.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa ni namna ya kupigana vita vya maisha, au jinsi ya kupigana vita vya maisha. Na katika andiko hili tunajifunza ya kwamba kila mwanadamu ana vita yake hapa duniani. Kila mtu ana vita yake hapa duniani. Na vita yako wewe haifanani na vita ya jirani yako. Vita yako wewe haifanani na vita ya mtu wa familia yako. Yaani mnaweza mkawa mmezaliwa katika familia moja, lakini msifanane vita. Kila mmoja ana vita yake.
Yes.
Mnaweza mkazaliwa tumbo moja, lakini msifanane vita. Kila mtu akawa na vita yake. Vita ya dada yako sio vita yako. Vita ya kaka yako sio vita yako. Vita ya mjomba wako sio vita yako.
Yes.
Inaenda mbali, vita ya mama yako mzazi ambaye alikubeba tumboni mwake sio vita yako. Mnatofautiana vita. Hata kama umezaliwa wewe ni mtoto wa kike, lakini vita yako na ya mama yako haiwezi kufanana, kwa sababu wetu nyinyi wote ni wanawake. Au vita ya mtoto wa kiume ikafanana na vita ya baba yake. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinachofanana ni kitu kimoja. Kama mimi ni mwanaume nitafanana na baba yangu maumbile, nitakuwa na ndevu, sitokuwa na kidevu kama cha mama yangu. Na pia ninatakiwa nioe kama jinsi alivyooa baba yangu. Lakini vita yake baba yangu haiwezi kuwa sawa na vita yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata majira yanatofautiana.
Amen.
Majira yake na ya kwangu ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii nikizaa mtoto wangu hivi, maisha niliyopitia mimi yeye hawezi kupitia, kwa sababu kipindi hicho ya kuwepo. Generation inakuja na teknolojia inabadilika kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi nimezaliwa kijijini, siwezi kusema leo hii nioe mke hapa Dar es Salaam alafu nimpeleke kijijini kwetu akajifungulie kijijini, kwa sababu mimi nilizaliwa kijijini, yeye mtoto wangu azaliwe kijijini. Maana yake atazaliwa hapa. Tayari hapo kuna utofauti wa maisha yangu na ya kwake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa duniani kila mmoja ana vita tofauti. Biblia inasema, inaenda mbali, inasema hata kama watoto watazaliwa mapacha katika tumbo moja, wakae mfuko mmoja, kila mmoja akitoka anatoka na vita yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja anatoka na vita yake. Kwa maana yake wewe acha kuishi ukiangalia maisha ya mtu fulani, ishi ukiangalia maisha yako wewe. Acha kuishi maisha ya kupambana vita za watu fulani, ishi ukipambana vita zako wewe mwenyewe, kwa sababu unapopambania vita ya mtu mwingine, jua ya kwako inakusubiri.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba Yakobo na Esau walizaliwa katika tumbo moja, lakini walivyotoka kila mmoja alikuwa na vita yake tofauti, na walikuwa ni mapacha. Kwa hiyo wewe una vita yako na kila mmoja ana vita yake. Mgeukie jirani yako mwambie una vita yako.
Una vita yako.
Una vita yako.
Una vita yako.
Una vita yako. Hata kama haioni sasa hivi, jua kabisa ipo hiyo vita na lazima upigane wewe.
Una vita yako.
Na usiposimama ukapigana mwenyewe ukaishinda, hakuna anayekuja kukupigania hiyo vita na akakushindia wewe. Inatakiwa usimame wewe kwa miguu yako, usimame na Mungu wako, umwambie Mungu, nishindie hiyo vita.
Oh yes.
Nishindie hii vita.
Amen.
Mungu, nishindie hii vita.
Amina.
Mungu, nishindie hii vita.
Oh yes.
Na kama ilivyokuwa mwaka wa vita huu, hakikisha unamwambia Mungu, mwaka huu hakikisha unashindia vita zangu zote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa duniani kila mwanadamu ana vita yake. Na kama kila mwanadamu ana vita yake, tambua kitu kimoja. Ayubu anatuambia ya kwamba siku za mwanadamu ni chache sana hapa duniani, na hizo chache zimejawa na taabu na shida na vita nyingi.
Kwa cha kwanza atakuwa utambue kama kila mtu ana vita yake, jua na wewe ya kwako ipo. Ukimwona mtu anapigana kwa ajili ya vita yake, jua na ya kwako nayo pia ipo, inakusubiri. Kama hutopigana leo, kesho utapigana. Siku za mwanadamu hapa duniani ni chache, na hizo chache zimejawa tabu, zimejawa shida, zimejawa changamoto. Kwa maana yake wewe sio wa kwanza kuwa na changamoto, wewe sio wa kwanza kuwa na shida, wewe sio wa kwanza kupitia magumu. Ayubu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini anakiri kwa sababu alipitia magumu, alipitia changamoto, alipitia vita, lakini hakusimama katika vita yake na watoto wake na watumwa wake na mke wake. Alisimama peke yake akaishinda vita yeye na Mungu wake.
Oh yes.
Simama kwenye vita yako na Mungu wako, hakika utashinda vita kwenye maisha yako.
Amen. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaposoma Biblia tusome kama story ili zitufariji, tunasoma kama matendo halisia ambayo yalitokea kwa watu. Ukisoma historia ya mtu inaweza isikuumize kama jinsi alivyoumia, lakini kwambie kweli aliumia zaidi ya wewe ambavyo unaweza ukafikiria. Maana yake aliishi uhalisia huo. Kama mtu alikuwa ni tasa, jua kweli alikuwa anapitia kipindi cha utasa, aliumia kama jinsi ambavyo utaumia leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inaposema ya kwamba huyo mtu Mungu alisikia kilio chake, akakomesha utasa, akampatia mtoto, jua hata wewe kwako inawezekana.
Amen.
Kwa vipi?
Oh yes.
Kwa kusimama kusema kwamba hapana, mimi nitasimama juu ya utasa, sitoacha utasa usimame juu yangu.
Ndio. Yes.
Nawezaje kushinda hiyo vita? Ni kusimama kwa Mungu wangu nikisema, Mungu pigana na vita yangu kwenye maisha yangu.
Mm. Amen. Oh yes. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto wa Mungu, unaelewa ninachokwambia leo? Sinisikie makofi mengine kwa ajili ya Yesu Kristo. Kila mtu ana vita yake, wewe una vita yako. Lakini kinachoharibu maisha ya watu, kinachofanya hatusongi mbele, kinachofanya hatufikii malengo tuliokuwa nayo kwenye maisha yetu, ni kwa sababu tunaishi maisha ya kutegemea ya kwamba ipo siku nitalala ndani, nitaamka, vita yangu nitaikuta haipo. Hapana, ukilala jua unalala na vita yako, ukikaa unakaa na vita yako, ukisimama unasimama na vita yako. Ukiamua kuamua naenda vitani, ndio unaenda kupambania vita yako, na lazima ukishinda utatumikisha vile vitu vyote vinavyokutumikisha leo.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usisubirie mtu aje akushtue. Mimi ndo nakushtua sasa hivi. Kama huu ni mwaka wa vita, shtuka sasa hivi. Usiishi maisha yako kama story kwamba kuna vita, kuna vita, kuna vita. Vita tunayoiongelea sio katika ulimwengu wa kiroho, tunaongelea katika ulimwengu wa kimwili pia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayepigana wewe kiroho unamjua? Unaweza kumuona? Unaweza kumuona mtu anayepigana wewe kiroho? Sinisikie jibu lako. Unaweza kumuona mtu anayepigana wewe kiroho? Aya, ukisema mtu anakuloga, wewe ushakumuona akiwa anakuloga? Si ni story? Ushaenda kwa mganga, mganga akakwambia kwamba mtu fulani anakuloga, lakini hujawahi kumuona live. Ushawahi kumuona akiwa anakuloga? Yaani hauna ushahidi, ndio maana huwezi kumkamata ukampeleka polisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama anakuloga kiroho na wewe mloge kiroho, maana yake nawe ongeza maombi, ongeza bidii kwa Mungu wako, ili kwamba ukiwa umelala wakija kutaka kufanya mambo yao, wasipigane na wewe, wapigane na yule anayeona sirini, yule ambaye halali, yule ambaye hasinzii kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini sasa unataka wewe ulale ukitegemea muujiza wa Mungu atakuja kupigana na wewe. Sikia, hili hapa tumesoma andiko. Tumesoma andiko limeweka wazi. Mfilisti alifanyaje? Alisimama akitukana majeshi ya Israeli. Israeli hawakwenda kulala ndani wakitegemea muujiza wa Mungu uje ufanye mapinduzi kwenye taifa lao. Biblia inasema walienda vitani. Huyu Mfilisti akasema, nichagulieni mtu mmoja. Nichagulieni mtu mmoja aje kupigana na mimi, na nikipigana naye nikimshinda, nyie mtatutumikia sisi, na mimi nyinyi mkitushinda sisi tutawatumikia ninyi. Manake maisha ya kawaida ni lazima kwanza upambane ndio upate ushindi. Hakuna ushindi bila kupambana. Ni lazima upambane ndio upate ushindi.
Ndio.
Hakuna mafanikio bila kupambana.
Yes.
Lazima upambane ndio upate hayo mafanikio. Hata ndoa, baba anafundisha kila siku, lazima kwanza upambanie ndio upate. Hakuna kitu ambacho unakipata bure bure. Lazima tu upambane, lazima jasho likutoke. Kwa nini? Kwa sababu Biblia ilisema hivyo. Mwanzo Mungu alimwapia Adamu kwamba kuanzia leo utakula kwa jasho, mwanamke utazaa kwa uchungu. Manake lazima upitie changamoto ili uweze kufikia katika destiny yako.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Rudisha andiko hapo. Rudisha mwanzo kabisa, mstari wa 8.
Naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Waisraeli, akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti? Unaona sasa huyu anatambua nafasi yake. Kwenye maisha yako asilimia kubwa wewe hutambui nafasi yako. Huyu alikuwa anatambua nafasi yake kwamba huyu sio mteule wa Mungu. Hili taifa lilikuwa sio teule la Mungu. Hao walikuwa hawajachaguliwa na Mungu, walikuwa hawatembei na Mungu. Alikuwa anatambua mimi si Mfilisti, kwamba sisi sio watu wa Mungu, vita vyetu tunapigana kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Inasema akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na ninyi ni watumishi wa Sauli? Maana yake watumishi wa Sauli walikuwa wanatembea na Mungu wa Israeli, kwa sababu Sauli alikuwa ni Mwisraeli. Kwa hiyo anajua hawa wana nguvu kutuliko. Shetani anajua kama una nguvu kumliko, lakini anacheza na wewe katika akili yako na kufungua leo. Usiache shetani achezee akili yako.
Oh yes.
Simama kwa miguu yako, mwambie shetani hapana.
Ndio.
Biblia inasema mpingeni naye atawakimbia.
Yes.
Jifunze namna ya kumpinga shetani kwenye maisha yako. Mwambie hivi vitu sitaki, naye pia atakusikia.
Oh yes.
Lakini akikuletea jambo, wewe unasimama unasema mimi sina cha kufanya. Israeli inasema Biblia kwamba walienda vitani wakaenda kupigana.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Walienda kupigana. Lakini sasa uzuri story inanoga mbele inavyosema kwamba huyu Mfilisti aliwaambia, nichagulieni mtu wa kuja kupigana naye. Na hapo ndipo unapotaka tujifunze leo. Aliwaambia, nichagulieni mtu wa kuja kupigana naye. Usisahau Wafilisti walikuwa na jeshi, Israeli nao pia wana jeshi la kwao. Sasa mkienda vitani hamwendi mtu mmoja mmoja, mnaenda kama kundi kwenda kupambana ili muweze kupata ushindi, ili mrudi kwenu mlipotokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hapa Mfilisti anachosema huyu ambaye hajatahiri, anasema nichagulieni mtu mmoja wa kuja kupigana naye. Unajua kila jeshi lina namna ya kupigana vita vyake. Kuna jeshi ambalo liko vizuri kupigana vita vya juu vya angani. Kuna jeshi ambalo liko vizuri kupigana vita vya chini, kutokana na jinsi walivyojifunza. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia ninachokwambia mtoto wa Mungu?
Amen.
Ni sawa sawa vile vile Urusi au Marekani. Manake wao wakiamua kupigana na wewe juu, wanaweza wakafanya vitu ambavyo huwezi ukaviona, na watakupiga kweli kwa sababu wamejizatiti hivyo. Na hawa Wafilisti walikuwa na namna yao ya kupigana, na Waisraeli nao pia walikuwa na namna yao ya kupigana. Wafilisti walikuwa wamejifunza kupigana vita ya mtu mmoja kwa mmoja, lakini Waisraeli walikuwa wamejifundisha vita ya kupigana kundi la watu. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia ninachokwambia sijui? Waisraeli walikuwa wamejifundisha vita ya kupigana kundi, muende kundi, muende mkavamie, mpigane. Ndio maana walivyoenda Yeriko, Mungu aliwaambia wafanyaje? Wapige kelele kwa pamoja, sio mtu mmoja apige kelele ukuta uanguke. Kwa pamoja tupige kelele mpaka ukuta ufanyaje? Uanguke. Washazoea vita ya kwenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Wafilisti walikuwa wamezoea, wamejifunza vita ya kupigana mtu mmoja kwa mmoja. Kwa hiyo anachofanya hapa Mfilisti huyu Goliath, alikuwa anajua kwamba katika jeshi la Israeli hawajajifundisha kupigana vita ya mtu mmoja kwa mmoja, wamezoea vita ya kundi. Ndio maana alivyofika akawaambia, nichagulieni mtu mmoja. Shetani anapokuja kwenye maisha yako, sio kama hajui ukweli wako, anajua ukweli wote wa maisha yako, lakini anakuletea kitu ambacho kiko tofauti na vile unavyojua. Anaangalia akili yako, utarespondi aje? Sio, unanisikia ninachokwambia mtoto wa Mungu? Anasikiliza, anaangalia, unajitambua kiasi hicho, unajielewa kiasi hicho. Alipofika anajua kwamba hawa lazima wapigane kikundi, lakini sisi tumejifundisha vita toka tukiwa wadogo kupigana mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo Mfilisti alikuwa anajua taratibu yake. Naweza nikaenda vitani nikiwa niko peke yangu bila kuwa na mtu yeyote, na nikapigana vita na nikachukua ushindi, nikarudi nyumbani. Lakini Muisraeli ili achukue ushindi, kwenye akili yake kajifunza vita ya watu wengi. Kwa maana yake alipokuja hapa, alipokuwa anawaambia kwamba nichagulieni mtu mmoja wa kupigana naye, alikuwa anajua kwenye akili yake kwamba hakuna mtu hata mmoja atakayejitokeza kwenye jeshi la Israeli kusema kwamba nipo kwa ajili ya kupigana na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani akija kwenye maisha yako anakuletea kitu ambacho anajua uwezi. Kipo unachokiweza chenye nguvu, lakini kwa sababu kesha kuletea kitu ambacho kiwezi, tayari akili yako itasinzia, utaogopa. Kwa shetani ana tabia ya kukutisha kwenye vitu ambavyo huviwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nisikie sauti yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuletea vitu ambavyo huviwezi, anajua.
Lakini we kipo unachokiweza, hicho peke yake kinatosha kumwangusha adui kwenye maisha yako.
Oh yes.
Ndio maana Mungu akija kwenye maisha yako anakuuliza una nini? Hicho ulichokuwa nacho sio ambacho hauna, una nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hicho ulichokuwa nacho, kama Mungu ameamua kukuamini nacho, ameamua kukupa wewe uwe nacho, maana yake anajua kitakusaidia. Lakini shida ya wanadamu wengi hawaangalii walivyokuwa navyo, wanatafuta vitu ambavyo hawana. Usipoteze muda wako hapa duniani kuangalia vitu ambavyo hauna. Tumia vile ulivyokuwa navyo ambavyo Mungu amekupa ili uweze kuwa na maisha mazuri bora hapa duniani.
Oh yes. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
Kwa Mfilisti alivyokuja akamwambia, nichagulieni mtu mmoja. Kweli alikuwa anamaanisha hakuna ambaye angetoka kwenye jeshi la Sauli, kwa sababu hakuna aliyezoea kupigana vita ya mtu mmoja mmoja. Watu wamezoea kupigana makundi. Lakini Biblia inasema Mungu alivyochoka na Sauli, kwa sababu Sauli alikuwa ni mfalme, alimchagua mfalme mwingine akampaka mafuta ambaye ndiye Daudi. Lakini Biblia inasema ya kwamba kipindi vita inatokea, yule ambaye ndiye mfalme wa kweli, usisahau Sauli alikuwa kwenye kiti lakini sio mfalme, kwa sababu tayari alikuwa kashapakwa mafuta mfalme mwingine. Kwa hata kama hajaja madarakani kukaa kwenye kiti, tayari anahesabika katika mbingu kwamba huyu ndiye mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ambaye ana nguvu na mamlaka ya kupeleka jeshi vitani ni mfalme, na mfalme wa kweli au kiongozi wa kweli ni yule ambaye anatangulia mbele ya majeshi yake kwenda kuhakikisha analinda jeshi lake na raia ambao wanamsubiri nyumbani. Sijui unanisikia ninachokwambia mtoto wa Mungu? Sinisikie makofi mengine kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa manake mfalme wa kweli hakuwepo vitani wakati huyu anaongea maneno ya kujitapa, wakati anasema nichagulieni mtu wa kupigana naye.
Amen.
Ile alikuwepo mfalme ambaye yupo kwenye kiti, yupo kwenye madaraka. Nikwambie ukweli, huo ugonjwa unaokusumbua ni sawa sawa na Sauli kwenye maisha yako. Tayari Yesu kesha kupaka mafuta kwa ajili ya ushindi kwenye maisha yako. Jua siku sio nyingi utaenda kushinda hiyo changamoto inayokusumbua kwenye maisha yako, kwa sababu muda sio wowote Mungu atakuinua na kukupandisha pale juu ambapo ndipo stahiki yako.
Ndio. Oh yes. Amina. Oh yes.
Mtu mmoja mwenye imani aseme amina.
Ndio. Amina.
Sasa huyu mfalme ambaye Mungu alimchagua alikuwa yupo nyikani anachunga kondoo. Wakati hawa wapo vitani, yeye yupo nyikani. Kwa manake huyu hakupata mafunzo kama wenzie, kama jeshi la Sauli la kupigana vikundi vikundi, la kupigana wakiwa wameungana na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema wakati huyu yupo nyikani, aliua simba akiwa yuko peke yake. Aliua dubu akiwa yuko peke yake. Kwa maana yake wakati Sauli anafundisha jeshi lake, yeye huyu mwingine Daudi alikuwa anafundishwa na Mungu vita ya kupigana mtu mmoja mmoja. Ndio maana Biblia inasema wakati anatoka kupeleka chakula cha ndugu zake, alipofika, alipomuona huyo Mfilisti, japokuwa alikuwa yeye ni mdogo, akasema ni nani huyu anayetukana Mungu wa baba zetu?
Yes.
Akasema mimi nitatokea kwenda kupigana naye, kwa sababu alikuwa amejifunza sio vita ya vikundi vikundi, kajifunza vita ya kupigana mtu mmoja mmoja, kwa sababu alitambua nilipokuwa nyikani sikuwa na kaka yangu, sikuwa na baba yangu, sikuwa na mjomba wangu, sikuwa na jeshi, nilikuwa niko peke yangu, nilikuwa na Mungu wangu, na hapa nitaenda kupigana na huyu Mfilisti, nitachukua ushindi nikiwa na Mungu wangu.
Oh yes. Ndio. Yeah. Amen. Ndio. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa wengine wamejifunza vita ya kupigana vikundi, lakini wakati wanajifunza haya mafunzo Daudi hakuwepo. Yeye alikuwa yuko nyikani anachunga kondoo wa baba yake. Wakati anachunga kondoo wa baba yake, Mungu alikuwa anamfundisha kupigana vita ya peke yake. Kwa maana yake shule ya Mungu ni bora kuliko shule ya mwanadamu.
Yes.
Mwanadamu anaweza akakufundisha vitu vingi, lakini Mungu akakufundisha kitu kimoja kinachokusaidia kwenye maisha yako.
Amen.
Mwanadamu anaweza akakufundisha vitu zaidi ya milioni 1 visikusaidie kwenye maisha yako.
Yes.
Kuacha kusikiliza maneno ya watu sana. Hebu jitahidi kusikiliza sauti ya Mungu mwaka huu 2025.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sinisikie sauti yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akikwambia jambo moja, akikufundisha jambo moja, linaweza likakusaidia maisha yako yote.
Yes.
Lakini mwanadamu anaweza kukwambia story nyingi sana ambazo hazikusaidii. Ndio maana mpaka umefika hapo ushaambiwa vitu vingi sana, ushapewa ahadi nyingi sana watu, hazijakusaidia mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa neno hili la leo, kama ukiwa na imani, utaondoka na kitu ambacho kitakusaidia leo katika maisha yako.
Amen.
Kitakusaidia katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa alipofika Daudi akamuuliza, wewe ni nani unayetukana Mungu wa baba zetu?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watu wakamshangaa, wewe shida nini? Wewe bado ni kijana mdogo. Katika jeshi la Sauli kulikuwa na kaka zake Daudi, wamekaa kimya.
Kwa sababu wakati Mfilisti anatukana huyu Goliati, Sauli alikuwa anasikia na jeshi lake, na akasema hapa kwa maneno haya ya huyu mtu anapotaka mtu mmoja wa kupigana naye, hatuwezi kutoboa kwenye hii vita, hatuwezi kushinda kwenye hii vita. Kwa nini? Kwa sababu hatujazoea kupigana mtu mmoja mmoja, lazima tuende kundi moja, twende tukapigane na huyu Mfilisti. Lakini Mfilisti kagoma, akasema hapana, nitoleeni mtu mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wote wakarudi nyuma, wote wakaogopa. Lakini alipofika huyu aliyepakwa mafuta akadharaulika huku akatupwa nyikani.
Yes.
Alipofika yeye hakuuliza lile jeshi, alimuuliza yule anayetaka kupigana vita na jeshi la Sauli. Sijui unanisikia ninachokwambia, mtoto wa Mungu?
Amina. Amen.
Jifundishe kwenda kufesi changamoto zako wewe mwenyewe bila kuuliza watu wengine, kwa sababu watu wengine watakupa experience ya matatizo waliopitia kama hayo. Watakwambia sisi tulishindwaga, sisi hatukuwezaga, familia yetu haijawahi kuwa na hivyo vitu.
Yes. Ndio.
Maana yake utashindwa kusonga mbele kwenye kupigana vita yako.
Yes.
Jifundishe kwenda kufesi changamoto zako mwenyewe. Muamini Mungu na Mungu atakushindia.
Oh yes.
Mtu mmoja mwenye imani aseme amina.
Amina.
Hayo makofi uliopiga ni machache sana, ukiongeza mengine utanibariki zaidi. Haleluya.
Amen.
Alipofika akamuuliza Goliati, akamwambia wewe unakuja na mapanga kwa ajili ya kutaka kuangamiza maisha yangu, lakini mimi nakuja na Mungu Bwana wa majeshi. Si unanisikia ninachokwambia? Si unaelewa ninachokwambia, mtoto wa Mungu? Adui alikuwa anajua hawa wanapigana vita ya kundi, lakini katika visu. Si unanisikia ninachokwambia? Huyu anayekuja haji na mbinu za akili za Sauli, anakuja na mbinu za akili za Mungu. Manake Mungu ndio anapiganianaga watu vita. Kwa hiyo akasema wewe unanijia mimi na mapanga, lakini mimi nakujia na jina la Bwana wa majeshi. Manake pale kulikuwa na majeshi mawili, jeshi la Sauli na jeshi la Mungu. Manake Daudi anapokuja anakuja na jeshi la Mungu. Hawa Sauli na jeshi lake wamejifunza vita yao ya makundi makundi, ya kupigana wakiwa wengi, lakini anakuja mwingine ambaye anakuja na jeshi la Bwana. Jeshi manake ni kundi. Jeshi la Bwana ni kitu ambacho hakionekani. Unaonekana ukiwa peke yako katika vita, lakini kuna backup ya kutosha nyuma.
Oh yes.
Wapo malaika ambao wanakuzunguka.
Ndio.
Yupo Mungu ambaye amekusimamia. Sio unanisikia ninachokwambia?
Amin. Amen.
Lakini jeshi la mwanadamu linaonekana ambalo halikusaidii, lakini lipo jeshi katika ulimwengu wa kiroho ambalo halionekani. Hiyo ndio linalokusaidia na kukushindia.
Oh yes.
Mtu mmoja mwenye imani anayeamini aseme amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Goliati alipomwona Daudi akasema, nilisema mniletee mtu, hichi nini ninachoniletea? Daudi akarudi akaenda kuuliza, atakayempiga huyu atapata kitu gani? Kwa nini aliuliza hivyo? Aliuliza hivyo kwa sababu alikuwa na uhakika nitaenda kushinda vita. Mimi nikiingia hapa vita ninaenda kushinda vita. Kwa nini? Kwa sababu keshazoea kupigana vita akiwa yuko peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe ukiona vita kwenye maisha yako unaulizaje? Hivi kweli nitashinda? Hivi kweli nitaweza? Hivi kweli nitaweza sio maneno ya mtoto wa Mungu. Hivi kweli nitashinda sio maneno ya mtoto wa Mungu. Sio unanisikia ninachokwambia?
Amen.
Hivi kweli nitaweza kufanikiwa sio maneno ya mtoto wa Mungu. Daudi aliuliza, je, nikishinda mtu atakayepigana hii vita akamua atapata kitu gani? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na uhakika katika moyo wake kwamba mimi naenda kushinda. Kwa sababu alijua haendi peke yake, anaenda na Mungu wake. Jifundishe kumwamini Mungu hivyo katika maisha yako. Kuwa na imani na Mungu hivyo kwenye maisha yako.
Amina.
Muamini Mungu wako hivyo kwenye maisha yako. Jua ya kwamba ninapoingia vitani huu mwaka 2025 naingia kwenda kushinda, sio kupigana tu.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Hatupigani vita ili tupigane vita, tunapigana vita ili tupate ushindi. Na mwaka huu utapata ushindi kila sehemu utakayokwenda.
Amina.
Utapata ushindi kila sehemu utakayokwenda.
Amen.
Utapata ushindi kila sehemu utakayokwenda, kama utakuwa na imani na huyo Mungu wako.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa maana yake mimi ninavyojua, naona hata movie tunajifunza. Mtu akienda vitani, mfano simama hapo. Simama. Njoo hapo. Unaona huyu akienda vitani, tufanye huyu ndio mfalme Sauli. Sawa? Sinisikia amina?
Amina.
Kwani huwezi kuongea ukiwa kanisani? Nisikia amina. Amina.
Amina.
Simama. Simama hapo nyuma. Simama hapo nyuma yangu. Na wewe simama pia, njoo kwa hapa mbele. Na wewe pia njoo wote nyie hapo. Njoo. Na wewe mwenye mzura njoo. Sawa.
Sasa Biblia inasema watoto wa Yese hawa ambao walikuwa wako vitani, kuna mtoto wa kwanza wa Yese ambaye alikuwa ni mrefu sana, anaonekana na nguvu nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kilichompeleka vitani sio kwa sababu anaweza kupigana vita, hapana, ni urefu na alivyokuwa na mwili mkubwa.
Amen.
Sasa tufanye huyu ndio wa kwanza kwa sababu ana kifua kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huyu ni mrefu na pia huyu ndio alikuwa anaonekana, huyu ndio Eliabu sasa, mtoto wa kwanza wa Yese.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake Yese alimpeleka vitani akiwa anajua huyu anaweza kwenda kupigana na Goliati, lakini wakati huyu Mfilisti anatukana, hawa wote ndugu zake na Daudi walikaa kimya, walirudi nyuma pamoja na jeshi zima la nani?
Amen.
La Sauli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wote walirudi nyuma, hawakuwa na uwezo wa kwenda kupigana na hiyo vita. Sasa ukienda vitani, kwa mfano huyu ndio Sauli, ndio mfalme. Mkienda kupigana vita, huyu askari akitoka mbele akija kupigana na wewe atasema hivi, nakuja kukupiga wewe au kukuangamiza kwa jina la nani? Nisikie sauti yako kwa nguvu. Akitoka huyu askari wa Sauli akienda kupigana vita, akiwa anaenda kumpiga mtu kumfesi, anakuja kwa mamlaka ya nani?
Sauli.
Akiwa na nguvu za nani?
Za Sauli.
Akiwa katumwa na nani?
Na Sauli.
Akichukua ushindi, anachukua ushindi nyuma ya nani?
Ya Sauli.
Kwa anapokuja anatamka kwamba nakuja kushindana wewe kwa ajili ya nani? La Sauli.
La Sauli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu ambacho alikuwa anataka ni kwamba ujifunze uone ya kwamba kuna vitu amekupatia kwenye maisha yako tayari vipo, vinaishi na wewe, vinatembea na wewe, wewe ni wa thamani kupita hicho kiasi.
Yes.
Ila ni kwamba kuna mtu unamtazama kwa namna lingine la kuona kwamba yeye ni bora kuliko wewe kwa sababu ya nafasi aliyokuwa nayo, kwa sababu ya sehemu ambayo yupo. Lakini haujui kwamba ile sehemu ambayo kakaa wewe utaenda kukaa hapo na juu zaidi ya hapo, siku si nyingi ambazo Mungu wakati wake ukifika.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu hapa ni mfalme kapeleka jeshi lake vitani. Watu wote wanamuangalia huyu, wanamtegemea Sauli. Sauli akitoa kauli wanaenda. Mfalme akikwambia nenda kapigana na huyu mtu, hata kama unamuogopa unaenda uende. Aikwambia nenda kachukue kile kitu, hata kama ule mtu una nyoka una mamba, utavuka uvuki? Utambishia mfalme. Maana yake sasa huyu akitoa komandi nendeni, wanaenda. Lakini sasa Daudi ye hakuwa kwenye hili kundi. Biblia inasema Daudi hakufundishwa vita na huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana alipokuja, kwa maana yake ye hakuja akiwa anatokea upande huu, alikuja akiwa peke yake na Mungu wake asiyeonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alipokuja alisema unanijia na mapanga kuniua, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Huyo Bwana wa majeshi yuko wapi? Hatumuoni. Mungu ni kana kwamba haonekani kwenye maisha yako, mtoto wa Mungu, lakini yupo. Nakwambia leo Mungu yupo na wewe.
Amen.
Mungu yupo na wewe.
Amen.
Mungu yupo anatembea na wewe.
Ndio.
Alipokuja Mungu wake hatukumuona.
Yes.
Alikuja peke yake kama kijana mwekundu, Biblia inasema alikuwa ni mdogo, lakini alipokuja ujasiri aliokuwa nao mbele ya Goliati, nakwambia ukweli, ulidhihirisha vikubwa sana kwamba huyu mtu hayuko peke yake, yuko na Mungu wake.
Yes. Ndio.
Tembea na ujasiri mwaka huu ili watu wamuone Mungu wako. Nakwambia tembea na ujasiri ili Mungu watu wamuone Mungu wako kwenye maisha.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimesoma mahali katika kitabu cha Matendo ya Mitume yanasema ya kwamba Daudi anatamka kwamba nalimuona Mungu upande wangu wa kulia siku zote akiwa nami ili kwamba nisitikiswe. Muone Mungu kwenye maisha yako, hakika hautatikiswa na mtu, hautatikiswa na kiumbe chochote, wala shetani hana mamlaka juu yako, wala pepo kutoka kuzimu hawezi kutikisa maisha yako, hawezi kukaribia nyumba yako.
Oh yes. Ndio. Amen. Ndio. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakwambia ukweli, Goliati alikuwa ni mkubwa sana. Hata kama mtu awe bangsa vipi, anajua kupigana vipi, akiona kijana mdogo anakuja anamdindishia, ndani yake kuna hali ya uoga inamuingia, kwa sababu atajiuliza, huyu anajiamini nini?
Oh yes.
Mbona ni mdogo, mimi ni mkubwa? Usisahau huyu kazaliwa akiwa mtu wa vita toka udogo wake. Biblia inasema toka utoto wake Goliati alikuwa ni mtu wa vita, anapambana vita, manake ni mzoefu wa vita.
Yes. Yes.
Lakini huyu anayekuja hajatoka kwa Sauli, anajifundisha. Ili uende vita lazima ufundishwe vita.
Ndio.
Hajafundishwa vita. Kaka zake walivyomuona wakasema, wewe tunajua kama una kiburi, wewe sio mtiifu, umekuja hapa ili uangalie vita na wewe ujionyeshe. Kuna watu ukienda kutafuta opportunity kwenye maisha yako watakuona una kielele. Usikubali watu wakukatisha tamaa. Bora uonekane kielele lakini unapambania ndoto zako.
Amina.
Bora uonekane kielele lakini unapambania maisha yako, unapambania vita yako, unapambania ndoto zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakamkatisha tamaa kwamba una kielele, lakini ya kuangalia alimuuliza Sauli, atakayeshinda hii vita atapata kitu gani?
Yes.
Sauli akachukua manguo yake kumvalisha Daudi, hayakumtosha. Akasema hapana, mimi sikuja kwa ajili ya haya. Nilipokuwa nyikani sikupigana vita nikiwa na haya, nilipigana vita nikiwa peke yangu na fimbo yangu na mkono wa Bwana Mungu aliye hai. Acha Mungu atembee na wewe mwaka huu.
I receive.
Acha Mungu atembee na wewe mwaka huu.
I receive.
Acha Mungu atembee na wewe mwaka huu.
I receive.
Acha Mungu autie mkono wako nguvu za ajabu sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi akachukua kombeo tano, achokia mawe matano na kombeo lake kwa ajili ya kwenda kupigana na Mfilisti. Mnaweza mkarudi sasa pale. Kwa maana yake hawa wangeenda kwa jina la huyu mtu, lakini huyu mtu hana mamlaka kwa sababu sio mfalme. Kwa maana yake anayetakiwa kupigana hii vita anatakiwa awe mfalme ndio aongoze vita, na mfalme wa kweli, kiongozi wa kweli lazima atangulie yeye.
Yes.
Kwa aliyekuja ni kweli ni mfalme wa Israeli. Ndio maana alivyoenda hakutuma askari, aliingia mwenyewe vitani. Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme, alivyokuja duniani aliingia mwenyewe vitani, hakutuma.
Ndio.
Unanisikia ninachokwambia?
Amina.
Baada ya kuishinda vita ndo akasema nendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu, kuwa wafuasi wangu, kuwa watu wangu, baada ya kushinda vita.
Oh yeah. Yes. Amina.
Na hizo ndo nguvu za Mungu tunayemtumikia, na hizo ndo nguvu za Mungu tunayemwabudu.
Yes. Amen.
Namna gani, jinsi gani ya kushinda vita katika maisha? Ni kutembea na Mungu, ni kupigana pamoja na Mungu, ni kumkabidhi Mungu wako vita zako, ni kumwambia Mungu peke yangu siwezi.
Amina. Amen. Amen.
Hiyo ndio njia pekee ya kushinda vita katika maisha.
Ndio. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akachukua mawe matano na kombeo.
Amen.
Alipofika akamwambia, kwa jina la Bwana wa majeshi nimekujia wewe Mfilisti usiyetahiriwa, na lazima nitakushinda leo.
Ndio.
Na leo leo hii kichwa chako nitakata na kunguru watakuja ndege angani watakula.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Ona huo ujasiri anaoongea Daudi, kijana mdogo huyo.
Amina.
Hii ni historia ambayo unasoma kila siku, unaichukulia kawaida, lakini jaribu kuvaa viatu vya Daudi wakati huo, jaribu kuvaa maisha ya Daudi wakati huo. Maana yake alikuwa anaenda kwa ujasiri tu wa Mungu, sio kwa sababu ya akili zake.
Yes.
Maana yake kuna vita kwenye maisha yetu tunapitia. Kweli watu wanatutisha, wanatuogopesha, lakini atakuwa ujipige moyo, sema kwa uwezo wa Mungu wangu nitashinda hii vita. Kwa uwezo wa Mungu wangu nitapata kodi.
Amen.
Kwa uwezo wa Mungu wangu nitapata mtoto.
Amina.
Kwa uwezo wa Mungu wangu nitapata ndoa.
Yes.
Kwa uwezo wa Mungu wangu nitakuwa na familia bora.
Oh yeah.
Wapo watu wamekutamkia kwamba hautokuja kuwa na vitu vizuri, hautokuwa na maisha mazuri, hautokuwa na familia bora, lakini maneno hayo yanakaa kama ni kweli. Nikwambie ukweli, sio kweli.
Yes.
Mgeukie jirani yako mwambie sio kweli.
Sio kweli.
Sio kweli.
Sio kweli.
Mgeukie tena mwambie sio kweli.
Sio kweli.
Sio kweli.
Sio kweli.
Na sio kweli yako, sio ya maneno, ni kuingia katika vitendo. Wanavyotamka na wewe unatamka.
Ndio.
Biblia inasema kwamba hawa wakati Mfilisti anatamka nitoleeni mtu, akaanza kutukana watu wengine, walikaa kimya. Daudi alipofika alitamka maneno, alivyoongea naye akaongea, akasema kwamba wewe ni nani unayetukana Mungu wa baba zetu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ujifundishe kuingia katika vita, kupambana. Alipofika Biblia inasema hakutumia mawe mawili, hakutumia mawe matatu, hakutumia mawe manne, alitumia jiwe moja, manne yalibaki katika mfuko. Alivyorusha tu moja, alivyompata katika paji la uso, tayari akaanguka chini na akaweza kumshinda adui yake kwa jiwe moja peke yake. Kwa jiwe moja peke yake. Sasa angalia, mtu ambaye kazaliwa akipigana vita, huyu ni hodari katika vita. Jeshi zima la Wafilisti linamtegemea yeye. Kijana mdogo anakuja, anarusha eti jiwe linampata hapa kwenye utosi, alafu anakufa, anapoteza uhai. Maana yake unajua kabisa huu haukuwa mkono wa kawaida. Lazima kulikuwa kuna mkono mwingine juu ya mkono wa Daudi.
Yes.
Kulikuwa na mkono mwingine juu ya mkono wa Daudi.
Ndio.
Kulikuwa na mkono mwingine juu ya mkono wa Daudi.
Amina.
Kulikuwa na mkono mwingine juu ya mkono wa Daudi. Na ndio huo mkono ambao nakuombea leo, asubuhi ya leo, Jumapili ya leo.
Yes. Oh yeah.
Huo mkono uwe juu yako na wewe pia.
I receive.
Uwe juu ya familia yako pia.
I receive.
Hii tunapoingia katika vita mwaka huu, usiende kupigana na mkono wako wewe mwenyewe.
Ndio.
Usiende kupambana na mkono wako mwenyewe, maana hautoweza hiyo vita.
Oh yeah.
Hiyo vita ni kali, hiyo vita ni ngumu.
Yes.
Wameshindwa wazazi wako, mababu zako na mababu zako na mabibi zako na watu wa nyumbani mwako.
Ndio. Ndio. Yeah. Yes.
Maana yake peke yako hautoweza.
Oh yeah.
Waisraeli walishindwa kumpiga huyu Mfilisti, lakini alipokuja mwingine mwenye mkono wa Mungu juu yake, aliweza kushinda hiyo vita.
Yes. Ah. Ndio. Amen.
Mungu akusaidie kukuwekea mkono mwingine juu yako.
I receive.
Mungu akusaidie kukuwekea mkono mwingine juu yako.
I receive. I receive.
Mungu akuwekee mkono wake juu yako ili uweze kushinda vita yako.
Amen. Ndio.
Jinsi ya kupigana vita katika maisha na kuvishinda ni kutembea na Mungu, kutembea na mkono wa Mungu juu yako, kutembea na mkono wa Mungu juu yako.
Amen. Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alimpiga yule Mfilisti akaanguka chini akafa. Maana yake alimshinda peke yake bila kuwa na askari hata mmoja, bila kuwa na mtu mwenye experience ya vita hata mmoja. Alimshinda akiwa yuko peke yake. Sikia nikwambie mtoto wa Mungu, huu mwaka utashinda vita peke yako.
Oh yes.
Huu mwaka utashinda vita peke yako.
Ndio.
Wanaokukataa acha wakukatae.
Ayaya.
Wasiotaka kufanya kazi na wewe acha wakatae kufanya kazi na wewe.
Ndio.
Wasiotaka kufanya biashara na wewe acha wakukatae tu. Hii mwaka utashinda vita peke yako.
Yes. Amina.
Utabarikiwa peke yako huu mwaka.
Oh yes.
Utabarikiwa ukiwa peke yako.
Ndio.
Watakao kukataa kukupa kazi sema amina, hakuna shida, nitasonga mbele, nitabarikiwa peke. Mtu mmoja mwenye imani aseme amina.
Amen. Amina.
Tutabarikiwa peke yetu hata kama wakitukataa, wasipotutaka.
Yes.
Biblia inasema walimkataa Daudi, walimbagua.
Ndio.
Yese mwenyewe baba yake alimkataa, hakumpenda, alijua bado mtoto, nenda huko kachunge kondoo. Lakini hata kama baba yako na mama yako wakikukataa, Biblia inasema Baba yetu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni atakukaribisha kwake, atakukaribisha nyumbani mwake.
Ndio.
Utashinda vita zako peke yako, utabarikiwa peke yako, utainuliwa peke yako, utainuliwa juu peke yako.
Yes. Ndio. Ehe.
Mtu mwenye imani aseme amina.
Yes. Amina.
Tunashinda peke yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashinda tukiwa peke yetu na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tusimame juu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naamini umejifunza kitu Jumapili ya leo. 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 Kama umejifunza kitu, nione mkono wako hapa juu. Mkono wako hapa juu. Wewe ambaye unyanyui huo mkono unataka kuloga hii ibada leo? Eh? Wewe ambaye unyanyui mkono unataka kuloga hii ibada? Tukujue kabisa kama uko kinyume na hii huduma ya Embassy of God for Nation. Weka mkono wako hivi juu kama umejifunza kitu. Haleluya. Haleluya. Neno la kuondoka nalo ni moja kama sio mawili. Vita katika maisha, namna ya kuvishinda ni kutembea na Mungu wako, ni kutembea na mkono wa Mungu juu ya maisha yako. Na pia huu mwaka utashinda vita peke yako. Utabarikiwa peke yako. Usitake baraka ya makundi makundi, kwa sababu vita vya makundi makundi havikuwasaidia Israeli, lakini vita ya mtu mmoja iliweza kuwasaidia Israeli wakapata ushindi. Daudi alienda peke yake vitani na akapata ushindi, akarudisha kwa Israeli. Utashinda peke yako, utabarikiwa peke yako, utarudisha utukufu katika familia yako, utarudisha utukufu katika nyumba yako, utarudisha utukufu nyumbani kwako na watu watakushangilia wewe, kwa sababu utatoa taji ambayo walikuwa wanaitafuta kwa muda mrefu alafu wakaikosa. Nisikie makofi mengine kwa ajili ya Bwana. Mungu awabariki sana. Tunyanyue mikono yetu juu tunapoenda kumwabudu Mungu. Karibu sana.